Na mimi pia ningependa, sababu kuu kwanza ile imefanya nimeingia katika chama ya DAP. Sababu kuu ni kuwa chama ya DAP inasimama na ule mtu maskini, inasimama na ule mtu hana chochote. Ni chama ambayo inatetea wale watu hawana chochote. Na mimi nataka wale watu maskini, wale watu hoihoi, wale watu hawakula Christmas mzuri, wale watu hawajui jioni watakula nini, wale mko na Fuliza, wale mko na M-Shwari, nataka nyinyi wote msimame na chama ya DAP. Watu ya Bungoma muko? Muko? Mtakubali tubadilishe uongozi wa Bungoma? Hata nyinyi muishi vizuri. Hata nyinyi muishi vizuri. Muache kukopa kopa. Sababu saa hizi tukiwa hapa, shule zinafunguliwa tarehe 8. Watu wengi hawajui watalipa fees namna gani. Tukiwa hapa saa hizi, watu wengi hata hawajalipa rent. Tuko na shida. Na hii shida haijaletwa na serikali, na haijaletwa na sisi, imeletwa na wale viongozi mlipigia kura. Sababu saa hizi wale viongozi wako katika kiti, wale wako katika uongozi hawaangalii maslahi ya mwananchi wa kawaida, wanaangalia maslahi ya Zakayo. Ndio sababu unaona wakati ya kupiga kura kuangalia kupunguza bei ya bidhaa, wanapiga kura sababu wamepewa pesa kidogo. Si mlisikia walipewa? Si Osoro alisema walipewa? Walipewa ama kupewa? Na walienda kwa kupewa pesa ama kutetea mwananchi wa kawaida?
Sisi tumeamua kusimama na mwananchi wa kawaida na tutaendelea hivyo. Bwana Zakayo akipandisha vitu, akipandisha bei ya kila kitu, sisi tutakata miti. Hata tutamwaga acid, hiyo miti itoke na mizizi yake, Zakayo aende nyumbani. Sawa sawa. Mimi leo nina furaha kumkaribisha ndugu yangu Zack kwa chama. Huyu Zack anatoka kwangu Bumula. This is my voter. Na mimi nafurahi kwamba sasa unachezea ndani.
Kwa niaba ya chama chetu cha DAP Kenya, nataka niwaulize watu wa Bungoma, munamkubali Zakaria Baraza aingie kwa chama chenu cha DAP? Munamkubali ndugu yetu Zakaria Baraza ajiandae kuwania kiti cha ugavana jimbo hili la Bungoma? Mtamuunga mkono apambane na alete kiti cha Bungoma governor? Wangapi wanasema karibu Zakaria, Zakaria, Zakaria? So siku ya leo tumeingia hapa Bungoma kwa mambo mawili. La kwanza ni kuzindua rasmi usajili wa wanachama wetu wa chama chetu cha DAP Kenya. Na mbele yenu mnaona wale wasajili wanaendelea kusajili. Zakaria ako tofauti na Zakayo. Msifikirie Zakaria ni Zakayo. Ujue kwa Biblia Zakaria ndio yule baba wa Yohana Mbatizaji. Lakini Zakayo ni mtu aliumiza watu kwa ushuru. Na leo nataka niwaambie, Zakayo amesema alikataa Bomas, hawezi shukisha ushuru. Hiyo ndio sababu mimi nilikataa kuweka sahihi huo mkataba wa Bomas. Tulisema hatuwezi weka viti kwa Prime Cabinet Secretary, tupee Bwana Mudavadi ofisi kubwa. Tupeane kwa ofisi ya upinzani Raila ama Wamalwa ama Kalonzo. Tupee wabunge kina mama viti zaidi. Tupeane kwa MCAs wetu Ward Fund, tupeane CDF. Na tusahau mwananchi wa chini. Leo nataka niwaambie vile Zakayo alikataa Bomas. Nia yake sio kupunguza ushuru, ni kuongeza nini? Ushuru. Huu mwaka tunaingia, wacha niwaambie watu wa Bungoma, Zakayo ako anajitayarisha sasa kuja vijijini. Ako anaingia anatuma wazee wa mitaa kwa kila boma. Tuko na ma assistant chief kwa boma, wataingia waulize una ng'ombe ngapi, watauliza una mbuzi ngapi, watauliza una kuku wangapi. Halo?
Zakayo anataka sasa ushuru shilingi 2,000 kwa kila ng'ombe kwa boma yako. Zakayo anataka kwa kila mbuzi yako atoe shilingi 600. Sasa akitoka kwa ng'ombe aende kwa mbuzi, ni nini imebaki? Kuku. Na vile si walio tunapenda kuku jamani. Si huyu Zakayo atakuwa ametumaliza?
Alipokuja hapa Bungoma alitangaza kwamba mambo ni matatu. Nasi kule Luanda tumesema kweli tumekubaliana na yeye mambo ni mangapi? Kwa sababu alipokuwa anatafuta kura na kuongea wananchi, alidanganya mwananchi wa kawaida kwamba anaenda kuleta maisha ya gharama iko chini. Lakini katika Biblia ambayo watu wanasoma, ambaye yeye mwenyewe anasema anasoma, kuna mwananchi alikuwa anaitwa Zakayo mtoza ushuru ambaye alitoza ushuru mingi zaidi. Mnamjua sio? Yule Zakayo alipanda kwa miti juu. Lakini Yesu akamwambia Zakayo, shuka chini. Yule Zakayo Biblia ukweli ni kwamba alishuka wapi? Lakini huyu Zakayo wetu wa Kenya amekwama wapi? Halo? Huyu Zakayo wetu wa Kenya amekwama wapi? Basi naambia Zakayo wa Kenya mambo ni matatu. Ya kwanza, ashukishe bei ya bidhaa iwe kwa wapi? Hiyo ni ya ngapi? Akishindwa ya kwanza, yeye mwenyewe ashuke wapi? Halo? Ashukishe bei ya bidhaa chini. Akishindwa hiyo, yeye mwenyewe afanye nini? Akishindwa kushuka chini, sisi wananchi kutumia power saw tutakata miti aanguke chini. Wangapi hapa wako tayari kukata miti? Wakate miti ili huyu muungwana aje chini. Basi leo tuko hapa kusema kwamba kule Vihiga tumesema kwamba tunakata miti. Hapa Bungoma mnasema vipi? Kwa sababu huyu majuzi ameongeza bei ya kila kitu, bei ya kila kitu imeongezwa. Hata amesema kwamba kijana wewe unapotaka kuchumbia msichana wenyewe unalipa tax pale. Sasa inakuwa unafungia msichana macho shilingi 10,000. Ukiingiza kwa nyumba shilingi 50,000. Hiyo ni mzuri kweli? Imekuwa ni ngumu kuishi hapa Kenya, sio? Hata pia kukufa imekuwa ni gharama, eh? Afadhali uende kufia Uganda ukuje uzikwe nyumbani.
Ile kitu ambayo nataka kuelezea ni kuwa mimi nataka kuambia Mheshimiwa Eugene Wamalwa akikuwa hapa. Tumeambiwa wewe ni mtu mwaminifu, wewe ni mtu mcha Mungu, wewe ni mtu unatetea maslahi ya maskini na tajiri. Sisi kama Waluhya tunataka tushikane, kwa sababu Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Musalia Mudavadi wako na uoga kidogo ya kusimama kiti cha urais. Sisi nataka tuambie Mheshimiwa Eugene Wamalwa tukikuwa hapa, tuko tayari kusimama na wewe. Tunataka uende usimame kiti cha urais. Nataka kuambia Mheshimiwa Raila Odinga kwa kuwa sisi ni namba 2 kwa population katika hii nchi yetu ya Kenya. Na sisi kama ni pesa, sisi ni wanabiashara, sisi hatuombi, tutakupa pesa. Tuta make sure that tumekuempower. Pesa tutampa. Na sisi hatubahatishi. Kama mpatii Mheshimiwa Eugene Wamalwa, kama mpatii support, kwa sababu Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Musalia wamesema kama ni Eugene Wamalwa hata hao watamsupport. Tumekuwa nao wamesema hivyo. Sasa jambo ambalo tunataka kusema hapa, sisi tunataka Mheshimiwa Eugene Wamalwa akuwe kwa ballot ndiposa aweze kunyorosha hii serikali. Na tuko tayari, mambo iko tayari inapikwa, na nataka kuhakikishia wote watu wa Bungoma kuwa this man is qualified to be the president of the Republic of Kenya. Na tuko nyuma yake. Vihiga wakati tulikuwa na mass wedding, tuliregister watu zaidi ya 4000 katika chama ya DAP Kenya. Nakaribisha mheshimiwa ambaye ni incoming governor, Mheshimiwa Zakaria, tunakaribisha katika hii chama yetu ya DAP Kenya. Na jambo ambalo nataka kukuambia mheshimiwa, wacha tuingie kwa hii chama, wananchi wakikupigia kura, twende tusaidie watu wetu.